Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Amani kweli kweli Dar es Salaam. Yaani naomba kweli tushindane kwa hoja, tushindane kwa furaha, lakini hakika tupate viongozi kwa amani, upendo na mshikamano, kwa sababu tukiingia kwenye uchaguzi tukalaluana sana haitatupa afya njema kwenye maendeleo. Tafika hatua huyu analeta habari ya ujenzi wa kitu fulani, mwingine anasimama kupinga tu, ili mradi hakufurahishwa na mtu mwingine. Hapana, tunawarudisha nyuma wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naombe sana vyama vyote vya siasa tushiriki uchaguzi 2020 kwa umoja, upendo na mshikamano, na watu wote wanaruhusiwa kugombea kwa mujibu wa taratibu zetu, na hatimaye tuwapate viongozi ambao hakika watakuwa na tija kwa maendeleo yetu. Najua kuna watu wameumia umia sana, ukipita baadhi ya maeneo wanaomba msamaha, tulikosea na nini. Basi ni wakati wa kurekebisha makosa yao 2020 kwa kuwapata wawakilishi, sio kwenye Twitter, mahakamani, bali ni wawakilishi wa wananchi kwenye majimbo. Baada ya kusema hayo mengi marefu, ninafahamu tunaenda pia kwenye uchaguzi wa kumpata rais wetu. Nimesema pale mwanzoni na naomba nirudie tena ya kwamba kama atasimama, kuna mgombea mmoja wa chama kimoja nimeona juzi kafanya uzurulaji huko, wewe karudi anasema wananchi, chama changu kikinitaka mimi niende kagombee. Mimi namuomba tu katibu wa chama huko hapa na mwenyekiti alikuwepo, mimi nitaomba ridhaa ya chama changu, badala ya Rais MAGUFULI kwenda kushindana na vijana waongo waongo wale wanaozurura duniani kuchongea chongea nchi yetu, niende mimi kumwombea kura Rais MAGUFULI. Nitawaeleza alichokifanya na atapata kura zaidi ya asilimia 92 kuliko kumwacha Rais MAGUFULI eti anasimama hapa yeye alafu na yule KIBARAKA anasimama upande wa pili. Namuita KIBARAKA kwa sababu gani? Nitakuja kueleza kwa kina silaha 11 zinazotumika duniani kukandamiza mataifa yanayotaka kuinuka kiuchumi. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kuwa kiongozi wa timu ya watu 40 katika usimamizi wa uchaguzi Zimbabwe, uchaguzi wa mara ya mwisho wa Mzee Mugabe. Nilikuwa katika timu ya SADC na nilikuwa leader wa watu 40. Nimekaa pale Harare zaidi ya muda wa miezi miwili. Najua ni nini kilichokuwa kinafanyika. Na sasa hivi Harare kwa maana ya Zimbabwe takriban 6 million people investors wakiwa wa ndani na wa nje wamepakimbia, na uchumi wao huko kwa tabu sana. Lakini yule mpinzani alitumika kuzunguka huko kwenye hizo nchi, akashawishi mpaka wakaifungia Zimbabwe, wakaiwekea vikwazo vya kiuchumi. Leo hii as we are speaking now, Mugabe hayuko, ametangulia mbele ya haki. Bado wale wananchi wa Zimbabwe wanateseka na upapeti wa wananchi wa Zimbabwe waliojipendekeza kwa watu, na hatimaye bado watu wana maisha magumu. Nilipata nafasi pia kuhudhuria mkutano wa vijana katika Republic of Chad. Tulikuwa vijana wote wa Afrika. Tulikuwa tunajadili, moja ya mtu niliyekutana naye ni watu wa kutoka Libya. Nauliza nini, anasema tulidanganywa neno democracy. Tukashughulika, tukagawanyika, tukafanya mtafaruko. Gaddafi hayupo, tulikuwa tunapewa mpaka na mahali. Lakini sasa hivi taifa la Libya limeharibika. Last month nakwambia nilikuwa kwenye hizo nchi, moja ya driver wa Uber alikuwa ni driver wa kutoka kwenye nchi ya Iraki. Driver yule ananiambia wanatamani Saddam angelikuwepo. Sasa ukiangalia Middle East yote ile imevurugika kwa sababu ya neno demokrasia. Afrika na penyewe tunagombana. Wametuambia siku moja hapa DRC Congo kuna Ebola, lakini kwa nini hawachi kwenda kuchukua madini? Lazima tujiulize mara mbili wapi wanakotupeleka. Na Watanzania wachache wanaanza kuingia kwenye mtego wa kwenda kuchekacheka huko Ulaya, kujipendekeza, kupewa vitiketi, wanajidai wanasemea watafanya mambo, taifa letu litaingia kwenye matatizo, na mwisho wa siku uchumi wetu utakuwa ni uchumi wa nchi ambazo hazijawahi kupata bahati ya kuwa na utajiri huu. Kwa hiyo nasema iko siku moja nitakuja kueleza kwa kina silaha 11. Hapa tunataniana kina Jacobo kwa sababu tuko hapa hapa na yeye huyu hata safiri yuko hapa hapa, angalau mimi namzidi safari. Lakini angeanza na yeye kumuona anazunguka zunguka duniani, ungeshangaa na kuja na mawazo yale yale ya kitumwa tumwa. Rais wetu huyu kafanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya umeme. Mnakumbuka kuna mtu alizindua hapa Power for Africa. Lakini sisi tumeingia Power for Africa ilikuwa kutengeneza umeme kwa kutumia mafuta. Rais anaingia kwenye mradi wa megawatt zaidi ya 2115 wa kutengeneza umeme ambao ni the cheapest Power kwenye nchi yetu, unafikiri watafurahi? Juzi unaona hapa tunaingia 50-50. Alafu pia share 16% undiluted, manake na kila mgodi tuna 16%. Hawezi wakafurahia nchi yetu. Hasa wako mapapeti wanatoka ndani ya nchi yetu, Watanzania wenzetu wanazurura kule eti tukaikomboe nchi. Wewe umeshindwa kukomboa hata jimbo lako, wanalia hawana maji. Tungefurahi kukuona unatoka kule unaenda angalau unakuja na ambulance, unaenda angalau unakuja na CT scanner kwa ajili ya wananchi wa jimbo lako wapate vipimo. Unazurura huko we, unatukana taifa lako, alafu wale wanakuangalia tu, wanakuambia we have no permanent enemy or permanent friend, we are all leading our interest. Wao wakishaona kuna mahala kuna interest zao wanakukamata, wakishamaliza interest zao wanakuacha. Sasa wanaosoma historia wanajua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwenye mkoa wetu sisi tushindane kwa hoja, tusishindane kuharibu Tanzania yetu. Sisi mkoa wetu, vyama vyetu vyote tujikite na wagombea wote watakaopatikana wa vyama vyote, na wasihi tushindane kwa hoja. Sisi hii tunamalizia rasisi yetu ya mwisho ya kufunga mwaka 2020. Najua Mwenyezi Mungu akitujali 2021 inawezekana wakawepo wengine hapa katika rasisi, lakini sisi tuwe mfano wa kulinda na kulinda na kulinda amani ya mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii heshima kipekee kwanza kumkaribisha rafiki yetu, ndugu yetu na mbunge wetu mwenyeji wa Ilala, lakini pia waziri wetu wa mazingira, atupe salamu zake, na baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho. Na Rasi amejipanga vizuri kabisa na chakula kipo, lakini anapoongea hapa msifikie anaongea zungu, anaongea waziri. Waziri tena sio waziri tu, ofisi ya makamu wa rais. Alafu sio tu hivyo, anayesimamia mazingira na mambo ya muungano. Naomba makofi mengi sana kwa kaka yetu mbunge. Mheshimiwa, karibu.
Nakushukuru sana. Mimi sina mengi na wala sitaki kuchukua muda mwingi, najua watu wamechoka na muda umekwenda sana, lakini ni kushukuru kwa namna ulivyotuongoza kwa miaka 5. Umepambana na majambazi, umepambana na madawa kulevya, umesaidia wajane, umesaidia mashuleni pamoja na hospitali. Umefanya kazi nzuri sana kwa kweli, Mungu atakunini. Lakini nikupongeze kwa cheo ulichopata hivi karibuni ambapo umeteuliwa kwa mshauri mkuu wa klabu ambayo kwa Afrika ni ya 13, na kutokana na umahiri wako umeonekana unafaa kuingia katika bodi na kunini. Katika masuala ya mazingira, waheshimiwa, nataka niwaambie tu kwa serikali yetu imeshakubaliana na serikali ya Uholanzi kutoa pesa bilioni 75 ambazo zitatumika kuboresha dampo la Pugu, na kazi hii karibuni itaanza. Mradi huu wa DMDP 1 unatoa magari 20 ya taka na skip loader 65 ambazo zitagaiwa katika mkoa wetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii presentation walifanya Eric na Nati walikuja jana ofisini kwangu. Baada ya presentation nikasema kabla tujachukua hatua yoyote mpelekeni mwenye mkoa ili yeye aweze na yeye kupata kitu gani kinaendelea. Namshukuru sana Mheshimiwa Ras. Baada ya kumpa taarifa akasema kesho kuna RCC, ni muhimu kushawishi wewe na wewe nikushukuru umekubali ili present. Huu ni mradi muhimu sana. Ni mradi muhimu sana kuokoa bonde la Msimbazi. Ni mradi ambao una maslahi makubwa na mradi ambayo revenue yake kwa serikali sio chini ya dola milioni 740. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Mheshimiwa RC, RAS, wajumbe mliohudhuria, vyombo vya ulinzi ambavyo vinafanya kazi vizuri sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii kupitia kwa rais wetu, na nataka kutoa ahadi mbele yenu, sitamwangusha Mheshimiwa Rais wala sitawaangusha nyinyi Watanzania wote. Na karibuni tutaanza ziara za mikoani kusema masuala ya mazingira. Bila mazingira salama taifa letu litapotea. Mheshimiwa mgeni rasmi, uliniambia nifunge kabisa, maana kimoyomoyo wengine hapa sasa mbona afungi? Kikao tumekifunga jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.